Assalamu alaikum, karibuni tena wapenzi katika chaneli yangu ya Fau Delicious. Leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kupika chila laini na rahisi sana nyumbani kwako kwa kutumia vifaa vichache. Angalia mpaka mwisho. Kwa mahitaji hapa nina mchele glasi 3 nimeroweka usiku kucha, nimemwaga maji. Hapa nina tui glasi 2, iliki kijiko kimoja, sukari nusu kikombe na hamira kijiko kimoja. Kwa kuanza tutaanza kuweka mchele katika blender na mahitaji yote yaliyobakia. Hiyo ni sukari nusu kikombe, iliki na namalizia na hamira. Na nitasaga mchanganyiko wangu kwa dakika 10, nitasaga na kupumzika, nitasaga na kupumzika ili kuepusha blender isiungue. Hili ni tui nusu, ila baadaye nitamalizia nusu nyingine kukamilisha vikombe viwili vya tui letu. Utasaga mchanganyiko wako mpaka utakapokuwa mlaini kadri uwezo wa blender yako itakavyokupa mchanganyiko mlaini. Ukiwa mlaini zaidi ni vizuri zaidi. Baada ya hapo utauacha ulaini uumuke. Ufunike uumuke kwa dakika 10 mpaka 20, inategemea na joto la sehemu uliopo. Baada ya dakika 20 unga wangu umeumuka vizuri zaidi, mchanganyiko wangu kama mnavyoona. Sasa ni muda wa kuchoma chila zetu. Hakikisha unachanganya, unakoroga mpaka chini mchanganyiko wako kabla ya kuanza kuchoma chila zako. Na hichi ndio chuma cha kuchomea chila. Unaweza kutumia kikubwa, kidogo, saizi ya kati. Weka kwenye moto, kikishapata moto kidogo, utaanza kutia vijiko viwili mpaka vitatu. Hakikisha moto wako upo wa saizi ya kati, sio mdogo sana wala sio mkubwa sana. Baada ya hapo funika na uache chila yako ipikike. Unaweza kufunua na kuangalia kama tayari imepikika. Ikiwa unahisi bado, utafunika tena. Utafunua yani mpaka uone juu ipo kavu kabisa. Ukiona bado, funika tena, endelea kuipika hadi iwe kavu kabisa. Baada ya kuiva, utaiona ipo kavu juu na chini imeiva vizuri, tayari chila yako utaitoa na kuendelea kuchoma chila nyingine. Kwa hiyo hapa sasa chila yangu ipo tayari, nitaendelea kuchoma chila nyingine hadi zote nimalize. Kama mnavyoona rangi yake pia ni nzuri sana. Kwa hiyo utaendelea process yote mpaka umalize chila zako zote. Na hizi ndio chila zangu, nimemaliza zote kuzichoma. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Ni matumaini yangu kuwa mmejifunza kitu chochote. Hizi ni chila za asili kabisa, sijaweka mambo mengi, vitu ni simple na vya kawaida. Natumai utajaribu mapishi haya ya chila. Asante sana kwa kuangalia. Kama wewe ni mpya, tafadhali naomba uguse neno lililoandikwa subscribe ili uwe mmoja kati ya familia ya channel hii. Na kama ni wewe ni returning subscriber, asante sana.